Ni khasara, kesho utakwenda kuvishwa nguo ya motoni, waliyadhu billah. ومن قام برجل مقام رياء وسمعة فإن الله يقوم به مقام رياء وسمعة يوم القيامة، أي نال من رجل مسلم من قدره ومكانته. هنا akamvunjia mtu heshima yake, ndugu yake Muislamu akamvunjia heshima yake, kan yuqallila min sha'nihi fil wilayati au yuqallila min sha'nihi fil ilmi, akawa yuwamdharau, anataka aonekane ni mtu mdogo katika ule uongozi, pengine ni kiongozi katika serikali mfano, akamzungumza ili watu wamuone kama si chochote, au Allah amempa ilmu kama si chochote na hajamfanya chochote. Pengine akauliza mfano mtu fulani, bwana wamjua vipi ilmu yake? Hata simjui bwana, mwanzo ana elimu gani? Hana chochote. Anasoma wapi? Hakusoma chochote bwana, hana chochote anachokijua yule. Mimi namuona alikuwa akipita pita mahali fulani hivi kidogo hivi basi. Kwani ushakwenda jamia? Ushakwenda jamia? Hajakwenda jamia. Sasa unasoma wapi? Nisoma soma kwenye hala. Basi una elimu chochote? Una kitu wewe? Akawa yozungumza kwa namna, lakini ajua ndani ya nafsi yake kwa yosema urongo, lakini yuqallilu min sha'nihi, yani aonekane ni kijidude tu kidogo, hakina kitu, adharauliwe tu ile ndugu yake. Hii pia yatokea, lakini maqama riya wa sum'a, afanye hivi ili iwe riya na sum'a, tuaonekane kuwa yeye wajua zaidi na ajionyeshe, asikilike. Wa huwa laysa fi dhalika nasihan lillahi wa lidinihi wa liibadi, afanye hivyo sio kuwa awatakia watu kheri katika dini yao au katika kuwatakia waja wa Allah kheri katika ilmu wanaoitafuta, la, laysa gharaduhu an-nush wa inma gharaduhu min hadha ar-riya was-sum'a wash-shuhra. So wa inma gharaduhu min hadha ar-riya was-sum'a wash-shuhra, malengo yake katika kufanya hivyo ni riya na sum'a, kutaka kusikilika na umashuhuri. Akamdharau ndugu yake, kwa yule si chochote yule. Ama akaja mtu amemtangulia kielimu, yuko mbali kabisa, kama kwani fulani yule mimi sijawahi kumsikia, ansoma wapi kwani yule, ili aonekane hana kitu yule, si chochote. Ama akaenda na yeye akasoma pale aliposoma mwenzake. Hii yatokea sana baadhi ya watu, si wote, lakini baadhi ya watu wana mtihani kama huu. Sijui kwa nini, na siku hizi iko sana kwa vijana, akishapanda ndege tu yeye akaenda kwa mfano kusoma Madina, akirudi basi hata kama mtu amemtangulia vipi yeye si chochote. Ama akapanda ndege akaenda Riyadh, akirudi yule mwenzake alisoma Madina si chochote. Ama akapanda ndege akaenda Kuwait kusoma, kokote kule, si ampanda ndege asharudi. Sijui ukipanda ndege huwa kile kichwa cha badilika badilika. Kuna vijana maskini wana taabu sana. Sasa akisharudi wale waliomtangulia, kwani wewe unasoma mpaka wapi? Mimi nasoma mpaka Bakari Losi, sijui hata Bakari Lolosi, sijui Bakari Losi, mpaka hapo. Basi mimi pia ninasoma mpaka hapo, tuna tofauti gani? Mimi naye tuko sawa. Taratibu baba, taratibu, mtakuwa sawa vipi? Pengine yule uliomwacha hapa ankusomesha mpaka ukamaliza thanawi mfano, akakufundisha okay. Sasa kwenda kule miaka 4 ndio nini? Uje umdharau mwalimu wako hapo. Yafanyika kwa baadhi ya tulab, si wote, yafanyika, ambao makosa makubwa sana. Thumma yuqallilu min sha'nihi, ndio pale mimi, kwani wewe unasoma wapi? Unasoma Madina miaka mingapi? 4. Na wewe na mimi pia sinasoma Madina miaka 4. Sasa tofauti yetu mimi na yeye nini? Tuko sawa tu. Keb taratibu bana, kidogo fanya heshima, usifanye hivyo. Haiwezekani wasema hivyo lillah. Mtu asema maneno kama lillah kwa ikhlas, awatakia kheri watu, la la la. Wewe wasema hivyo na malengo yako wajua mwenyewe. Allah ndiye anajua kilicho katika moyo wako. Wako baadhi ya watu, si wengi, lakini wako.
Kaan yat'ana mathalan fi alimin wa qasduhu bidhalika an yubarriza nafsahu, amfanyia taan mwanachuoni mkubwa, haja yake ni yeye sasa aonekane, mfanyia taan. Yule ana nini yule? Yule hana chochote yule, hata mwanafunzi wangu mdogo kabisa yule siwezi kumpimisha na yeye, fanisha hivyo. Na mtu amekupita kielimu mbali sana. Kuna mmoja amzungumza mmoja katika maulama namna hiyo, anasema msituletee watu watatu jawasikia wanasoma wapi do. Na kumbe mtu amesoma kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, katika wanafunzi walikuwa wakisoma, yeye akifanyia taaliq Sheikh Ibn Baz rahimahullah miaka akamlazimu, tunakwambia sijawahi kumsikia wala watuletea watu waeleweki hapa, yani itakuwa wazungumza lillah hivyo lillah. Tartibuni alim min ulama almuslimin. Na hii utaiona sana kwa ahlul bid'ah. Kuna klipu moja naiona ya Albidh, mwanzo akaanza na Ibn Taymiyyah. Sasa Ibn Taymiyyah huyu mwanachuoni mkubwa wa Kiwahabi, utafikiri Ibn Muhammad Abdul Wahhab amemtangulia. Ibn Taymiyyah ankufa mwaka wa 727 huko nyuma, baada ya karne 4 takriban ndio yuaja nani? Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, lakini pia Wahabi, yeye pia Wahabi. Alafu akaja Ibn Qayyim. Ibn Qayyim pia alikuwa mwanachuoni, mwanafunzi wa, kisha sema hivi, kisha akaja huyu Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab kama mimi tu, kama mimi tu, hakusoma wala nini, kama mimi tu hivi hivi asema. Alafu wale makhurafi waliokaa pale wacheka, mtakuja kuona huko mbele. Waman qama birajulin maqama riya'in wa sum'a, ikiwa ulisimama maqama riya'in wa sum'a, wamzungumza mwanachuoni mkubwa namna hii kwa madharau namna ile ionekane si chochote, kisha wewe mwambie yeye sasa, mfano mtu kama umwambie hebu zungumza Kiarabu dakika 5 bila kuchanganya Kiswahili, yo utasikia raha. Dakika 5 tu, si nyingi. Sasa wamdharaulia nini mwanachuoni mkubwa kama yule? Haya utayaona sana kwa ahlul bid'ah wal khurafat, kuwadharau watu wa haki tena sana sana, kama ambaye si chochote. Na hapa kwetu kuna mfano kama mzuri sana, yani wakitaja mtu wao al-allama, tena inaweza kuwa yuko pale mbele. Kuna mmoja asifiwa amekaa kwenye kiti pale mbele, basi awaambia jamani, leo tuna mgeni mkubwa mtukufu, al-allama al-alimu baqiyatul baqi, hao ndio katika wale asema mimma taraka alu Musa, mimma taraka alu Musa. Kama mshaiona hiyo clip, mimma taraka alu Musa ndio hawa bwana. Kwa hiyo hakuna mwanachuoni tena, mimi nazungumza kimataifa ulimwenguni, katika wale ambao wategemewa wale ulimwenguni, mmoja ndio huyu hapa, yuko hapa. Sadala jamaa, tuoneni huruma kidogo na kuhakikishieni huyo mtu mchukueni, kisha mumsikilize juzu amma tu kama atawasomea mwanzo mpaka mwisho, usiende mbali tu. Hebu soma juzu amma tukusikilize, kisha usikie vituko wewe. Al-allama al-allama nini hiyo? Yani yule mtu kwa sababu ni wake amfurisha, kumbe njipu ndani nina usawa. Na yule ambaye kweli Allah amemruzuku ilmu kikweli, ukaona mwanachuoni kama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akazungumzwa kwa maneno ya kejeli kabisa na dharau kabisa. Waman qama birajulin maqama riya'in wa sum'ah fa inna Allah yaqumu bihi maqama riya'in wa sum'atin yawm al-qiyamah.